What's up, people? How you doing? Hope mko best, mko fiti, mko wagwan. Pia sisi tuko poa. Welcome back to our YouTube channel. It's your girl Shaine and this is my man.
Yes, this is hi guys, Hazard.
I wanted you to say your name first. Yeah, this is my man Hazard. And in front of you is
Shaine and Hazard
what?
channel.
Yeah. So guys, thank you for your support. Thank you so much for showing us love. You're so kind. We really do appreciate. And if you know you're new here, kindly hit that subscribe button. To our returning subscriber, karibuni sana. And kama venye huwa nasema, this is the best place to be. Feel at home. Make sure uko comfortable because today it's about to go down. On our today's video, we are going to ask each other questions, random questions. Hatujaandika hadi place. And ukiniuliza swali, I'm going, unaniuliza, then najibu, nikikuuliza unajibu, si ndio?
Inakuuliza swali. Yeah, exactly.
Yeah, so enjoy guys, and yeah, let's start.
So if you have not watched the previous video, make sure you also check out the previous video. Yeah, it was a good video actually.
Ilikuwa tu sawa, you just go and check it out.
So in the meantime, make sure you consider subscribing, make sure you like, and also don't forget to leave a positive comment. Also share to your friends. Waambie wa eneze nini Injili.
Tell a friend to tell a friend, kama kawaida, hapa ndipo
Hapa ndipo mahali pema.
peponi.
Hapana, hapa si peponi. So hapa ni mahali pema duniani.
Mbinguni. Oh. So nani anaanza?
Ni wewe. Ladies first.
Wewe mbona usianze?
Hi, ladies first bana.
AB.
Ladies first.
Ai, mi hiyo slogan siendani na wewe, anza. You start. Ama you start then nitaendelea.
I start. Utaendelea.
Okay, acha basi ni start because sitaki watu waone as if ni kama sijajipanga. Okay, one of my question is, how many kids are you planning to have in the near future with your beloved and wonderful, amazing lady here, mwenye amekaa hapa?
Mambo na watoto, you see, sometimes it's very funny when I start discussing about such matters, I'm like, oh my God. So I think I would want to have, let's say, 10 kids.
Wait, 10 kids? Babe, unajua.
10 kids wako sawa.
Kwani tuko zile enzi za 1990s?
Mi nataka watoto 10.
Babe, wewe utanisaidia?
Mi nataka watoto 10.
Utanisaidia kunini?
Si ndio? Mi nitakusaidia kulea.
Unataka matiti zangu zishuhe?
Like you see it.
Matiti zangu mi sitaitikia zianguke just because you want me to give you 10 kids. For real, 10 kids.
Watoto wako tu sawa.
Watoto si wabaya, but babe, 10 are so so many.
Okay, how many kids do you want to have?
I guess wakienda sana 3.
3.
3 guys.
Okay, tell us in the comment section, how many kids do you think we should have?
We, kwa nini hawa wanatusemea?
Okay, ni kuwauliza.
Maisha ni sisi tutawalea peke yetu.
It's an opinion. It's an opinion.
Guys, msiingililie hii. This is a matter between me and you.
It's a matter between me and you.
Tunakuwa na nani kwa bed?
But okay.
We. Guys, hebu tell him. Hiyo ni yetu. Hiyo ni sisi tunafaa tuongee.
But if I work hard and have everything and money, will you consider about your
We are going to adapt. Of course I'm going to consider.
will you consider about your
Of course I'm going to consider. Mi sitaki kuzeeka. Me want to remain kadem.
Nataka kubuy kadem.
Nikilea tutoto tuniache tu nikislay.
Okay.
Yeah. Sitaki kuzeeka mapema. Guys, msikubali kuzeeka madem hapo, msijiachilie. Ukinyonyesha mtoto jifunge vizuri, jieke vizuri, jiapply venye unataka, work venye unataka, usitike kuzeeka because these men wazeekangi haraka. Ukijiachilia bebe unanyonyesha, matiti zako hakuna kitu zitafanya. We, mi nikipatanga pa kipoti huko tu sawa.
Okay.
Alafu nataka pa tu, kwani kazi ni ile?
Is it 10, 10, babe? No, that one hapana. Actually, that was my question. No, umejibu. But that one you're going to discuss.
That one
We have to discuss.
We'll go behind the tent and discuss about it more and more.
Hey, me babe, 10, no. That's no way. Okay, go ahead with your question.
Okay, it's now my turn.
Yeah.
How ama where do you see yourself in the next 2 years in terms of content creation, life, and all that kind of stuff?
Ooh. Uwe. Kai najiona nikiwa far. Mi ndo nitakuwa big deal huku hivi TikTok. Big deal huko hivyo YouTube, huku hivi YouTube. As in platform zote. You just wait. You are planning pia kufungua Facebook. Yeah, maybe. Yeah, mi nataka nilete zile content moto moto. In those 2 years zikikam, zikisema nikukam. Like ndakuwa tu naekelea hivi kitu na inakula vibaya sana. But for now I thank God because of kwenye tumefika. We are still struggling, but so far so good. I'm not complaining. Yeah, ninajiona tu nikiwa tu place nimekaa hivi nimerelax, kazi tu ni kushoot content, naekelea tu hivi nina boom, ina shoot. Sahii tunang'ang'ana, guys. Yeah.
Okay. It's now your turn.
Oh, it's now my turn.
They're just random questions.
Unaweza, okay, sahii mtu akiweza kuambia, oh no, ukiweza pata pesa mingi, Then some people are out there advising you because you have a lot of money, you should have many wives. Utafanya nini? Are you willing? Unaweza taka kukuwa na bibi wengi ama ni mimi peke yangu?
Okay, one thing I should say, I'm going to take time asking, like answering this question. I know it's a worry to many women and actually also to worry to you. No, that okay, it's also what men do. Men out there, I'm not talking about myself, that when they get money, money breakthrough, I'm a breakthrough for money, what they do, they now start becoming another person that they were not before. Sindio? So najaribu kumaanisha Yeah, ni some.
But ni some, not everyone.
So unapata kama boy alikuwa ameshapata pesa mingi ama ameshapata pesa, anaanza sasa, that guy is not going to recognize the wife, that guy is not going to spend any time with the family and all that kind of stuff. So but me I should tell you and I want to assure you that you don't worry. Like, babe, you know me so far so good, like how even, okay, if saa kaa ni kusema pesa mingi, babe, sasa mi sijakuwa na pesa, like mi napatanga
Wewe unajua kuna billionaire na kuna the millionaire. You see, hapo kuna very big difference. Kuna mtu millionaire and billionaire. Billionaire means uko na a lot of money enye si yenye unakuanga nayo. That is what I'm trying to say. I know you have money right now, but utapata pesa mingi soon, mingi kulingana with your hard work na kujituma kwako. You see? But the moment people get that money and wanasahau wengi wao as wenye nimeona wanasahau wingi place yenye walikuwa before na watu wenye wote walimsupport time yenye hakuwa na kitu. Sa akipata hiyo time ashikiki. You see, hadi I recognize nini bibi yake, unapata ako na other women out there. That is what I'm trying to say. Amezaa na mtu mwingine uko nje. That is what I'm trying to say. Hiyo ni kaa tu uko na bibi mwingine.
But one thing, I know a lot of people, many marriages have failed. Ukweli. And also we have also to recognize the fact that And also I want to recognize the fact that as much as those marriages have failed, others have also worked.
Because some people are too shaky.
Ukweli, si ndio? I know some people like Mark Zuckerberg, Elon Musk, and all those big, big people, and also the socialites we have in this country. Some marriages have failed. We can't dispute that. But also, as much as hizo marriages may fail, that doesn't mean that is not our marriage.
Actually, msiwahi compare your marriage na mwingine.
Don't compare people with you.
Yetu yetu ni different na yako na yetu ni different na wengine.
Usianze kusema, oh.
Like for us, we are very young. Tumekalisha even we don't have kids. We are very young. And then someone out there anataka atreatiwe, mtu mwenye amekaa kwa 10 years marriage anataka atreatiwe venye natreatiwa na yetu tuna nini tu. Pia sisi we are just learning.
We're here to learn. I believe marriage is all about kulearn, kuadjust. Na
Because it's a first time experience. Like you have never, it's you have never been there before.
it's not easy.
So it's not that you are applying how you lived before in your previous marriage in your present marriage. Hope it's making sense. Ni kweli. So but the question was mine. So me, I want to tell you, one, I'm not a polygamous person. I've never been, and I'm not, and I will not be a polygamous person. So me, I'll stick to one wife. As much as I'm a typical Kenyan man, I'm a typical African man, I'm not going to be a polygamous. Me, I'm going to be that person who is going to stick to one. One, I'm monogamous. Like I mean, I'm not a polygamous person. I'm going to stick to one wife.
Ni mimi peke yangu.
Ni kadem peke yake.
Oh.
You see, so money will not change the personality that I'm a monogamous person.
Usiwahi change because of money. Always remember kwenye umetoka and the people that have supported you. Okay?
And also, I want to tell you people, also pray for us because also pray for us because also we go through there are those. Of course, we can.
Kwanza because sahi we kuna, and then sisi we are young couples.
Kuna na challenges za marriage.
Don't forget young. Tuko na joto mingi na ile vitu mingi sana zenye tunataka kufanya.
Pressure.
Pressure. So we are just
But we don't succumb to pressure. Kadem can confirm and affirm that me, I don't succumb to pressure. If I don't have iPhone 16 Pro, I'll not go out there ati naanza kusema oh nini nini doing some illegal things to get that. No, me, I'll stick to an Android phone if at all it's an Android phone. If I don't have a GoPro, I'll wait until that time I'll get what? If it's a car, I'm going to walk number 11.
There is time for everything. Actually, I'm very proud because of kwenye sisi tuko. I thank God because hajatupea that kind of life. You see, we struggle a lot, we walk and we work hard so that
Yeah. And also we walk even in the street, we meet people and people are like, oh, ni nyinyi. I'm like, bro, we are human like you.
I believe that God is preparing something best for us. That's why Mungu anakupitishanga through a storm so that when time yenye itafika yako ya kukuinua, ya kukuuplift, you will remember where you came from so that you may be able to help those people that are in need. You see, hautaangalia mtu hivi chini vibaya telling them, ah, hiyo ni kitu kidogo, because that is not, si rahisi.
Yeah.
Sisi tumetembea. Hey,
Mimi siseme tuambie how many kilometers I walk in a day.
unajua people, some people,
Okay, just to cut you short. Niambie vile mimi natembeanga in a day.
you know babe, sometimes to be honest, babe anaendanga job, anajituma sikatai na anang'ang'ana.
Mi
Unapata hatuna fare. Hatuna fare na ni far kwenye anaenda, unapata atatembea miguu kuenda afanye job na arudi.
unapata mi to and from na nichoke na bado nitatembea nikirudi. Na si nitalialia, I'm not going to be cry cry.
Imagine. He never complains.
Oh, grr, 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 I don't have money.
Or you will never hear him saying, mi kesho siendi job, me I'm tired. Anajitumanga tu na anaenda.
Mi nitaenda tu. You see, I've not ever
Sometimes when you go to shoot content, hey, mi natembeanga guy kama ana fear mpaka anasema nimechoka.
Mpaka unasema umechoka.
I remember kuna time yenye hadi ninakaa chini kwa nyasi because I want to rest. Mi miguu zangu zinawaka moto. Nikimuuliza yako sawa, ashazoea.
Mi niko sawa bana. Me, I'll not cry even if I don't have food. I'll still do whatever I'm supposed to do, whether come rain, come sunshine. You see, I believe in that slogan. I always have some slogans, showing up each and every day, and also working towards also improving yourself each and every day. You know, that one settled. I'm a monogamous person. As much as I'm a typical African man, I'll stick to one wife. Now, my question is, what advice can you give, ama what would you tell someone who is aspiring and want to enter into content creation?
Bro, sis.
My brother na my sister.
Brother na masiste. Kazanini. Sorry, kwa sababu usiwahi jieka kwa ile point ati I don't have an iPhone, I'm not going to shoot. Or I don't have cameras, ati I'm not going to do content.
So, okay, kuna mtu anasema aje, there are people who are like, oh, I'm waiting until that day I'm going to buy iPhone 13. That's when I'll start shooting content. You will wait until you die.
No.
Start.
Use that ka Nokia that you have. Katumie vizuri. Hata kama kako na michele michele, kanaleta
Kanaleta kamera iko na moshi, vumbi.
iko na moshi na vumbi, iko sawa.
Yani you can just wake up, the camera has decided to lit fire and it is all over smoke. Like the smoke is all over the camera.
Ni kama babe, let me say for example, you have everything that you need ya kupika ukule. The only thing unakosa ni moto.
Moto iko.
Sasa utakula because you don't have moto. You don't have fire, so I'm going to starve to death. No, toka nje, enda uunganishe tukuni, leta hapo, chukua mawe, gonganisha mara mbili, akisha moto na upike.
Wewe kuwa tu mtu wa Asian, kuwa Ethiopia, inaitangwa aje? Ramapithecus. Homo sapiens sapien bana.
Yeah.
Just be that person who is willing and creative.
Jitume and be creative in
You know? So one thing I can say also, it is one, consistency. If you are aspiring to be a content creator, one, use whatever you have. Start, just start. I want to start. Don't want, you just start.
God work with those people that wanajituma, that never complains. God one day atakushtua tu hivi utastukia tu uko na ki iPhone.
Tell these people, not even tell these people, the phone that we are using right now to shoot, it's an Android phone.
We are not using iPhone and we are okay.
Right now, we are okay.
We are okay. I know our time will come.
Tell these people, we used to shoot videos tukianza, I used to upload the videos using Wi-Fi ya barabara.
Hey guys, tumekula kula wifi ya barabara.
Before, sometimes hata sina do, ngoja, sometimes hata hiyo day nimekosa pesa ya kununua data ya kuupload.
Before tufike hapa kwenye tuko. Before,
Ninaenda kwa Wi-Fi ya barabara, nakaa hapo even for 1 hour, na edit, na post na naenda natoka.
even mwenye hiyo wifi alikuwa anatuona most of the time tutakuja tunakaa hapo nje kwa shop.
Tell them. Kumbe, let me give them a short story vile ilifanyikanga ndio nikapata hiyo Wi-Fi. Siku ingine niliendanga kwa cyber. So unajua in the process of kutuma documents nikamwamini na lazima nitume na WhatsApp ndio hizo documents ingie kwa WhatsApp yake, yeye atoeshe sijui kwa photocopy ama kwa printer. So akinisha niekea password ya Wi-Fi, mi I take advantage, unajua oh, sasa kila siku nilikuwa naendanga hapo, naenda hapo, naenda hapo. Mpaka huyu mtu akajuanga aje huyu jamaa anakujanga hapa kutumia Wi-Fi ya uzuri, akakuwa friendly. Akakuja kuelewa huyu msee ana shooting content na akaanzanga kuziona. Kumbe akaona mimi najituma hata kama sina nini, sina Wi-Fi.
Wi-Fi hadi akaturuhusu akatuambia mkikuja jipe tu kiti, ingieni hapo kwa job, mnakaa hapo, mna shoot, mnamaliza, mnaenda kuliko mnasimama nje.
Okay.
Yeah.
So one thing, it is you to use whatever you have. Another thing, use whatever you have in terms of whether phone. Also, you can borrow your friend's phone and also use hata kama the resources available na kama Wi-Fi ya barabara, unatumia data sometimes, vitu kama hizo. So the point is, as long as you have that drive and urge inside yourself to start, you just go ahead and do what? And start. Si ni kweli? Aya. You see, I'm also giving you time to think about your question.
Mi my questions ni random tu, hata hakuna kitu na think about asking.
Aya. Then ask me something.
Okay, naweza kuuliza, how are you planning to raise your kids? Let me say you have kids, no, lazima wa raise. Una plan kwa raise aje?
Me, I'm planning to raise my kid this way. You see, I don't want to raise cry cry babies. You see those cry cry babies? I mean,
You know, if it's a girl, anaweza cry cry, but a man, babe, no.
okay, I mean, no, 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 babe, listen. I want, no, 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 listen, listen, no, no, wait, wait, babe. See, jibu ni yangu.
Okay, sawa, jibu.
Me don't want to raise a cry cry. I don't want to raise victims. You see those victims of situation. You are born because, okay, as that moment you are born, wakati umeshazaliwa hivyo na umekuja huku nje, jifunze usikue cry cry person. So one thing, I want to train my kid, hata kama ni kadem, naanza kukaonyesha this how you hold a camera. This how you switch on the laptop. This how you switch on the light. This how you cook when you are hungry. Maybe katoto kako pre-unit na mi nimeenda huko na mama yake ameenda huko. So kwa ndani ya nyumba kuna food lakini it's not cooked. I don't want to raise this kind of a child who is always like nitumie do niende nikule kwa hotel. Okay, what if hiyo siku do haziko? So I want to raise a kid who is responsible. One, how? Kitu ya kwanza, kama mimi nafaa kuupload video by 10 p.m. kila siku, nafunza huyo mtoto kuedit na kuupload.
Hata kama siko, maybe God works in plans that human beings cannot fathom or understand. So these kids will be able to enjoy the fruits of what maybe I'll have built. You see? So pia kama ni kaboi na mi najua kudrive na niko na gari, si ngoja hadi mtoto afike 10 years. Mtoto akishafika kama ni 7 6 years, mtoto namuonyesha hii ndio steering, this is the gas, hii ndio unaendanga kwa ATM card unatoa pesa. You see, na namuonyesha kuwa responsible. Si kila siku nitampea pesa za gari za kupanda kwa mata ama nini. Also namuonyesha tembea, ndio ile siku zitakuwa na hatutakuwa na pesa, mtoto atatembea.
Oh.
But also I know God is faithful, is not going to allow me. So one, I don't want to raise a kid who also want to enter into the system of ya employment. I want my kid to be responsible and to create opportunity and a system which is going to milk for the rest of the time. Not going to be a cry cry and victimhood or play victim cards all the time. And, hey, mimi natafuta kazi. Kama serikali haita. No, we don't want those people in this space. We want those people who can use common sense and be like, hey, me this what. Like, he can see something, hey, this is an opportunity I can capitalize on. Mi sitaki ku raise baby cry cry baby. I swear. Mtoto wangu aanze kukuwa responsible mapema ni mapema.
Oh.
Daddy, uko wapi? Niko tao. Au ushaenda ni sawa basi. What can I do? So if nakuonyesha kitu leo na nakuonyesha kesho, I'll not show you the that time. I'll be like, me, I'll want this kid to understand how it works. But I can help. I'll not dispute. You see, as at the end of it all, mtoto ni mtoto wangu, lazima nimsaidie. Si ndio? Yeah. Kama unataka kuongezea anything, maybe you can add anything on top.
Wow. Aki guys, niko shocked.
You see, by the time let
Baby, hivyo ndivyo utaraise watoto wetu.
mi kama mtoto wangu, for example, if I have a company,
Guys, aki nani ana feel ako sawa kama mimi.
mi kama niko na kampuni ya fulani nimefungua, maybe a company, maybe I'm planning to start, mi mtoto wangu namuonyesha kama ni weekend, nachukua mtoto wangu nampeleka, namuonyesha this how you take, these are the records.
Weekend time yenye hayuko shule.
For example, if hii pesa ndio imeingia, this how you are supposed to manage all this money, ama this how you talk to people, because also you don't be that kiburi.
Watoto wako huku kwa magoti. Mumesikia venye daddy amesema? By the time unakuja, daddy yenyu amesema mkuwe ready, anakaa kuwa train.
Mkuja mkijuanga ready bana. Nataka ni wa train me, I want to raise nini commandos bana.
Ukuwe unawaambia hivyo wakiwa kwa magoti zako wasikiange before akam.
Anyway, and I know also God is faithful. I want God also to give me kids who are going to be good kids. Yeah, I want God to help me. You see, always you prepare and also you aspire.
Always guys, dedicate your children to God.
Don't usitoe Mungu kwa game.
So itoa Mungu kwa
Hadi wewe ni tajiri na uko na numbers ama uko na anything, unatoa God kwa game.
tell them vitu zenye actually let your kids understand kwenye umetokea.
Yeah. Exactly.
Waambie these things are not easy.
That's why we are shooting such videos.
You have to,
That's why we shoot such videos and keep memories. By the time they'll be like, oh, daddy alikuwanga anatembea. Daddy alikuwanga hajakula. Daddy alikuwanga amekonda.
so that they may know kwenye vitu zinatokanga. It's not easy.
Let me tell you something. This narrative of campus students crying, crying each and every day, that narrative should be deleted and be removed from the system.
But you're waiting for your pay. Of course sisi we are still in school na sijai hata sijawahi hadi itisha msaada home. Babe, ushaitisha mtu kitu kwenyu?
Ah, babe, surely. Just ingia kwa M-Pesa balance ya M-Pesa huyo.
Hatujai. We just want, tunataka sisi wenyewe tukapitie, tujieke life yetu, to grow sisi wenyewe as a young couple.
Another thing, maybe to cut you short kidogo. By the time we were meeting with Kadem, like, babe, see, like for example, right now, even right now, I'm showing Kadem how to edit videos. I actually, this video, nitamuonyesha vile videos in a post yangu and everything. So by the time she was coming, I was telling her, okay, this is how we are supposed to do things, this is how we are supposed to do things. Pia mimi nilikuwa naonyeshwa kupika. But then mimi kupika nao sikuwa napenda kupika. But right now I can cook very nice sweet food. I can iron clothes and make the house very nice. At least vitu zingine na advice yangu.
Wewe unanipaka mafuta.
Ukweli babes, unaniambianga aje kama sina do, unaniambianga aje? Ah ah, tusifanye hiyo kwanza, hizo shit achana nazo. Remember that day ni deal na vitu important kwanza.
Tuna deal na vitu important. If kama kwa list yako uko na unataka diapers, unataka mafuta ya nywele, perfume, unga, anza na unga.
Achana na perfume bana.
Acha perfume.
Na nywele, tutakula nywele ala.
Anza na unga, tumbo kwanza, mwili haijengwi na mawe.
Hatuwezi kula nywele.
Mwili haijengwi na mawe.
Haijengwi na mawe. Na hatutakula nywele. You see, let me tell you something. This narrative ya campus students ati kwa na date wa kazi yao tu ni kudi hiyo
Kulialia shida all the time.
kulialia shida na kuchukua girlfriend moja na drop anachukua mwingine.
And
How long will you keep up with that thing?
that, imagine that guy or that lady or that chile, whoever or so, unapata that person is 20, 20, 25, 24 years old, and yet you're doing all that. 25 na 24 years old, you are a parent. Sahii unafaa ukue like unajiprepare.
Tell them time waits for no king, for no one.
Imagine hapo unafaa sasa ukuwe unajipanga life yako venye itakuwa in the near future if kama hausomi.
Another thing also, you can take someone na mgrow pamoja. Si ndio?
But the right person, you should be keen because we huku nje, yeah, support each other.
The right person. Kuna wengine pia watakutake advantage. Mgrow pamoja, growth, growth. And always every each and every.
Don't put fingers ati wewe ndo unafaa ulipe rent, ndo unafaa kama hauna zangu sitoi. Like you see, for me I usually support my babe if kama sina, ye hana and mi niko nazo.
Yeah. Yeah. Mkaa ile ndio ulinipea 100 bana.
Mbona nisikupe?
Nakumbukanga?
Imagine hata ukiwa na kidogo, mi nishaimpea 100, 100 peke yake.
Bana, mimi nishaekewa 100 bana. Nilikuwa hiyo siku niko broke wangu.
Hakuwa amekula lunch.
Alafu tena umeai tena nipee tena ile ndio ulikaa mingi mara ya kwanza. You remember that day you gave me that 100 bob note yenye ilikuwa mpya kabisa.
Aya kwa. Nakumbuka.
So it's like that.
Support each other ndo mgrow pamoja. Time ya shida, time ya furaha mnafaa mstick pamoja. Yeah, so
So in the meantime, okay, maybe we can do two more questions then I end it. Sindio? Me one, you one. Sindio?
sawa.
In the meantime, we can take a minute and we are requesting you people. Me and Kadem here. Just a request. Subscribe ini bana.
To our YouTube channel. It's Shaine and Hazard's vlog. Support us.
Piga piga subscription.
I can imagine road to 500 5K subscriber. Imagine 5 guys.
Five only. To pen to 5K subscribers. Tafadhali. We are requesting with a clean, simple and humbled heart.
5 guys.
Kindly subscribe.
Support us.
Si ndio?
This is our time. I know that people one day tutakuwa tu tunawatch video pahali.
Wallahi tuna
Hiyo time like tunawatch video saa hizo zinaenda tu kaa zinaendanga. Nakumbuka so hata hiyo time hatutaikuwa tunaambia watu subscribe, they'll be just subscribing because they hiyo time tutakuwa tuko tu sawa, but for now you guys msituachilie.
Okay. How has okay, for the time that we have been together, okay, how has your experience with me, and how have you been able to deal with the ups and downs in the relationship?
My experience.
Those are two questions in one, but maybe you can answer them. You tell people how your experience really have been and how have you been able to deal with.
Okay.
Of course, mtu anajua vile atadeal na the good feeling, the good feeling.
Challenges or the
But now tell us how you deal with the challenges in a relationship. Maybe you can inspire someone out there. When wakati kuna ups and downs, how do you deal with them? Do you apologize? Do you sit down and talk? Do you argue?
well, me I don't apologize.
Do you, of course I know, do you argue? Do you run away so that maybe I can kukujia kwenu?
Bebe, mi naona kunanipeleka and I don't like it.
Okay, let me ask you, just you can feel free. If you're not feeling like answering it, maybe you can skip that one. Yeah.
Okay, guys, me what I can say, the experience, so far so good.
Experience kwanza nayo.
I will never complain. I have learned a lot.
I think that's something I told you never to complain from the word that we started dating.
I will never, yeah, I will never complain.
I have never been a complaint person. So every person I meet, I also always tell them,
Babe, you're asking me question and you're the one answering my question. I don't like it.
Oh, okay, pole.
Now, even mwili nikataza.
No, okay.
So nimesema so far so good, siwezi complain and I will never complain because nimelearn a lot from this relationship. Number one, there's some things that I can't do that I used to do before. For instance, I cannot leave my babe in the house and then I want to go for a party with some ladies, some,
I also will give with that one also. Also kind, kuna vitu zingine siwezi fanya nilikuwa nafanya kitambo.
you know. I can't keep on chatting with guys or men.
Of course, you never used to do that. So people, oh, okay.
I used to chat with friends that are men, but today I don't have even the men that are my friends.
All right.
Niliwa cut off because some, they used to take advantage. They used to talk some things that hata kani friend yako unapata amezoeana sana. So I don't do that sahi. And then kitu ingine, experience ingine poa ni eti nimelearn kukuwa responsible. I can come in the house nipate kuna tu vitu tunafaa tufixiwe. I'm not going to wait for my mom ama for someone ati mwenye tulikuwa tumezoeana akuja anifanyie. Now I'm here alone with my babe. I have to help him and tung'ang'ane pamoja sisi wote. I guess that kuna a lot of experiences, so siwezi maliza zote leo. And challenges hazikosangi. He? We? Si easy. Unasikia vile nimei stress because it's not easy. Sometimes mnakasirikiana, you feel like giving up, you feel like leaving, you see. Kuna time hadi babe nishaikasirika and I want to go vibaya sana, I want to go. But babe, the kitu yenye unanifurahishanga nayo most ni eti you never give up on me no matter what. Hiyo time alinifungianga na
Talk to men, tell men out there, sometimes it's not simp, like it's not being a simp.
yeah, I not si eti ana simp.
As okay, ni dem, utasimpia aje manzi yako?
Nile ananionyesha this is normal. Nile ananionyeshanga these are normal. Hii ni kitu kidogo. This is something we can fix and tukue tu sawa.
So I want to tell you people, when someone, one of you is on the roof there, the other one is supposed to be down here.
Ndio in case anguke anapata kushikiliwa.
Si nyinyi wote mmekasirika, mmejaa mko kwa roof.
Hata mnaanza kupigana na vikombe.
You see, sometimes you come down, you wait the other person to come down, you tell them, hey, okay, hapa enyewe sikufeel fit, lakini you see, you try to come into terms
We. And alafu you guys are not the same. Kuna vitu zenye I should adjust na yeye anafaa adjust.
to accommodate each other.
Ndio muaccommodate. So me I, like mnafaa mnaambiana, mi sipendi hii, napenda hii, natakanga food yangu inaletwa ikiwa hivi, so that ndio nyinyi wote mkwe on a comfort zone. So I will never advise watu wenye wako na challenges, but kuna zile challenges za watu different people. Unapata mtu
Hiyo sasa acha nikwambie, you people should look, tafuta perfect match, people of the same interest. Usitaf guy. Sometimes it's hard bana.
It's hard. Babe, kwa nini unalia?
Sijalia.
Unalia?
Sijalia. So you people should be of the same common interest. Same goals, common interest, same everything. Otherwise, if you get your someone, the wrong person, I think you are going to,
Kitakuramba, itabidi mutawaisikizana.
it will be a little bit hard, but
Ati babe, you're slapping me, I'm leaving. Ama unapata you're slapping me, I'm going to take a knife and I want to kill you.
By the time manzi yangu anakam, sikuwa na hata na idea ya kufanya na yeye content. So siwezi sema ati nili, you see, kuna watu wengine wanaanza kudating, wanadating kwa sababu mimi nataka kudate huyu boy sababu ushajua ako na pesa. Okay, pesa zikiisha si basi utajikata. By the time manzi yangu anakuja hata sikuwa najua ni mrembo.
Because we never met.
Because we never met. Just go and check that video.
Hiyo video, full video iko tu hapa kwa hiyo.
Is kwa YouTube. Iko hapa chini kwa hizi nini.
Enda tu utafute utaiona.
I'll pin the link kwa comment section ya hiyo video. You just go and check that video.
We dated for like 3 months kama tujaionana tujua.
For a very long time. So by the time hata anakaa sikuwa na idea na kushoot content na yeye. Mimi I was
Even, you know guys, you can't trust those people that are just sending videos and pictures because you don't know if that person anakutumia the right pictures. So me, I was na kale ka feeling ka, me I'm just okay, let me try.
And at least you took risk and you came.
Nilichukua your risk, but well, you should be keen with people that you are chatting.
Oh. So in short,
Unaweza kuwa una chat mtu mwenye
in summary, relationship iko na ups and downs zenye ni mbaya. So you people should be ready to deal with them as much as unapelekwa out na hizo vitu zote. Pia kuna kuanga na kitu tunaita ngoma. Kuna ngoma. Relationship chongo. Wewe wakina Mwasi na Peter Peace wanajua relationship inakuanga na ngoma, si ndio? Na pia as much as hizo vitu zote zina happen, pia unafaa uelewe aje, uelewe mtu yako, ujue yani, si ndio?
Mwelewane, understand each other, trust inafaa ikuwe kwa hali ya juu.
Yeah.
Hakuna venye ati babe natoka hapa nje and I want to go to look for work, alafu naanza kuniambia no, you're not going, sijui nini nini, 1 2 3 is going to happen. You should trust me because I trust you too, si ndio?
Guy, nimekuona sawa lakini we question ya mwisho.
So guys, my next question, the last question, the best moment enye unaweza recall ama yenye unaweza kumbuka yenye tumeshare together.
The best moment me I start with this one ba. Udemu kuna ile siku ya kwanza ulikujanga tulikula kwa kibanda.
Hey, tulikulanga kwa kibanda.
Kijana hiyo time nimemkawishiwa mshahara pesa.
Imagine ikikuja guys, babe hakuwa na pesa.
The people who lend, I had lended the money, like I had lended them money, I had given them my money, kuwakopesha, give them like I
Alafu tena kazi bado day ya kupeiwa haijafika.
walikuwa wametuwekea pesa. So kijana hapa, kijana Usoti was achana, Usoti was at its at level huko juu.
Pesa zimedelay.
But I had managed kumtumia fare ya kuja na kurudi, ku food nini nini nini, you see.
Nilikunywa hadi soda guys for a whole week na hana pesa.
Na sina kedo tire na mandizi hati na sikuwa na do.
Maziwa na mkate. Woo.
So point
Chakula ni kwa hoteli, si kupika.
chakula ilikuwa kwa hoteli. So point yangu ni my moment yangu ya kwanza ni ile wenye tulienda tukakula na wewe kwa kibanda. Like sijai sahau hiyo shit bana, hiyo day. You see that day I used to be like, how should I eat? Should I eat like this?
Juu ni siku ya kwanza tumeonana.
You see, ni siku ya kwanza bana.
Ni siku ya kwanza tumeonana guys.
Siku ya kwanza sijui mtu afanye aje. You see ni hapo ni pale
Alinipeanga, I remember babe, you gave me your phone, ukaanza kunionyesha some videos.
na videos nini, kumuentertain, kumkeep busy, kumfurahisha furahisha comedy.
Yeah. But you were looking at me na zile macho za side.
Ango, kango hivi.
Ati hivi. Even me, I was looking at you like hatujazoeana, ni first time tumemeet, tumeenda tumeenda tumekula.
Ango hamjazoeana. Wanipata. Kwanza tulienda kwa kibanda tunakula. Sijui sasa utaki kukula haraka na mdomo ukiwa umefungua yote hivi.
Because hujui venye atakubeba.
Unaona, usitaki ukakasirishe kaende, yani we usha fall in love.
Oh.
Mi nilikuwa nimesha fall in love. So tunaenda tunakula kwa kibanda, nakula pole pole. Na hiyo mimi si by the way, you know me, I don't eat that slowly slowly. Me I eat haraka haraka.
Babe unamwekeanga food hapo. By the time umemaliza kuserve,
Before hata umalize kuserve, food gone. Mi nakula kaa komando.
ako like, "Babe, babe, niletee maji." Babe, by the way, you should nini?
Maji lazima nikunywe.
Unafaa ukulange polepole tunaidanisha. Because mi na mimi nakulanga food iko hot, by the time namaliza ishakuwa cold.
Mi nakulanga, napenda nikulange food hot nimalizane na shughuli za kukula. Kukula is not a business.
Mi nakula polepole lakini
So moment ya kwanza ni hiyo, ilikuwa fun bana. Tulikula kwa kibanda, tulishiba kwanza.
that is your best moment. Vibaya na tukaenda tukalala.
Ah, kulala nayo tukalala.
Tulala tukalala because hiyo siku kitu yenye inaitwaje?
Ulikuwa umetravel umechoka.
Nilikuwa nimetravel nimechoka, kitu yenye ilikuwa inanisumbua ni kuumwa na kichwa. Nilikuwa naumwa na kichwa.
Yeah.
Mi nikitravel sana sijui mbona. Nikalala. Hiyo time babe hukuendanga job.
Sikuendanga job?
Nakumbukanga supper, tulienda tukanunua mkate, ndizi na maziwa. Tukakula, tukacuddle.
Tukakando tukapiga story till midnight.
Ah, tukapiga story. But hakuna kitu ingine ili happen. Hakuna. Babe, wewe acha nini?
Hapo pengine sijui now.
Hakuna.
So another moment ni kuna siku ingine tumewahi kula chakula mrokoto.
Oh my goodness. Did you have to mention that one?
Okay, acha tusiende kwa hiyo, tuachane nayo.
Oh.
Anyway,
Babe, kuna time tulikuwa tumesota vibaya sana.
amesema tu achome, acha tu achome tu sababu you see.
Hatukuwa na food.
You see the man.
Nikapelekanga babe job juu angeniacha peke yangu angenikuta nimekufia hapo juu ya njaa.
Anasema tuende twende job alafu nitakununulia food out. Kenda yenyewe nilimnunulia chai nini hizo vitu.
Alininunulia chai, chapo, nikakunywa.
Na so like I have many of them.
Yeah.
Nimewahi kubeba na wheelbarrow.
Guys, nishaibebwa na wheelbarrow.
Tao.
Wheelbarrow nimekalia hivi imebeba gunia zingine 30.
Tao. Town.
Alinisukuma hivi tunaenda tukichekanga tu.
Mbali. Kenyatta Avenue, nini Kenyatta Avenue yote ni kutoka huko mwisho hadi huku.
But ilikuwa usiku though.
Ilikuwa usiku tu.
Yeah, so hata tuwezi maliza, ni mingi.
Moments ni mob bana. Moments ni mob, ni mob, ni mob.
Hiyo hata inaweza chukua sijui siku ngapi.
They even we cannot finish. Anyway, people, thank you so much. Like at this point, inakupenda pia.
But babe, I love you, sawa.
Unajua nakupenda.
Like me, I find it fun when I have someone who understands me and also I understand her. Like I'm such a person who considers. I've never looked down upon her, and I will not. And I'm not looking down upon her. I'm such a person who want to create this. You see, she already a super girl and she is a superstar. Ukweli, that one goes without saying. So I want to support you, and also I always want when you support me, and I'm very happy. So at this moment, maybe you can
Malizia my nini?
Your video.
My video. So guys, thank you for watching. Aki, thank you. Najua kuna mwenye alianza from the start hadi sasa tumemaliza, bado uko hapa na sisi ukiwatch. So guys, thank you for your support, thank you for your love. Make sure to like this video, share it. You see, comment below. Feel free to comment, but positive comment, and mostly subscribe to our YouTube channel. Road to 5K subscribers.
And don't forget, kindly, now this one, listen to me kindly. Give the video thumbs up. Make sure you give the video a like.
Sana.
Give like, check sahi tu vile uko hapo, give the video a like, si ndio? So thank you so much for sticking around till the video has ended. We really love you sana. Subscribe, share, like, comment. Si ndio?
And we all say bye.
Bye.